Kilimo kilicho bora kwa ajili ya manufaa ya mkulima lakini pia na taifa.
Ya Wizara ya Kilimo na ni taasisi ya serikali.
Na sasa amesimama katika banda nyingine tupate kusikia.
Tunafanya kazi Tanzania nzima na lengo letu ni kuhakikisha mkulima anapata mbegu rahisi.
Hawa ni wakala mbegu za kilimo.
Na naomba nipitishe kidogo kwenye presentation ili uone hali halisi ya upatikanaji wa mbegu nchini.
Fiki wewe. Mbegu zenu ni bei rahisi.
Ndio mkuu.
Ah, wapi?
Hebu tuende kwanza pale kwenye kwanza hali ya uzalishaji wa mbegu mkuu, ndio hiyo kwa namna hiyo pale kwenye presentation.
Ah, wapi?
Hii ndio trend ya uzalishaji wa mbegu nchini. Twende na bado tuna wa mbegu 15,000, lakini mahitaji yetu ni tani 180,000. Tuna kazi kubwa na tunaishukuru wizara kwa kutusaidia fedha, tumeweza kupata hii miradi ya kimkakati na tunaendelea vizuri. Na
Lini mtaondoa hiyo deficit?
deficit, kuna mikakati ya wizara ambayo
Au niambie lini?
ndani ya miaka 5 mkuu tunaweza kumaliza hili tatizo la mbegu.
Tano mingi mno, why five?
Mkuu, kwa sababu tunaongeza, naomba uende slide inayofuata. Tunazalisha
We mama, unajua usinikimbize. Nauliza kwa makusudi, tumechelewa kuendelea kutumia wakulima wetu, mnajua walizovuna wenyewe ndio hizo hizo mbegu wanaweka wanapanda.
ndio mkuu, sasa hivi tunaongeza.
Ili tuweze kuvuka hiyo, lazima kasi ya taasisi ya ASA iwe kubwa mara mbili.
Ni sahihi mkuu, tuna shida kubwa ya ardhi ya uzalishaji wa mbegu.
Mheshimiwa Makamu, naomba tuendelee. Rudisha ile slide ya mbegu. Rudisha ile ingine, ile Excel. Excel hii hapa. Sogea. Mheshimiwa Makamu, unaona hizo mbegu 13, mazao 13 hayo. Nimempa deadline 2025, nataka tuondokane na this problem. Yeye anafahamu, naona kakuona wewe, ili ungebariki miaka mingapi hiyo mingi, maana yake nisingekuwa na nguvu ya kum responsible.
Hiyo, yani hiyo usahau kabisa.
Aha. Hizo sema kwamba by 2025 tuondoe hiyo deficit ya hizo mbegu 13, na ardhi ipo, na mwaka huu nimewaagiza na katibu mkuu yuko hapa, tuna mashamba yenye ujumla wa ekari 16,000, yanayofaa kwa kilimo ni 12,000, yanayofaa kwa irrigation ni 10,000, na nimewaagiza wizarani wafanye juu chini, itangazwe tenda ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji. That is the only anasema miaka mingi, ili ukisema sawa mama ionekane makamu alitoa go ahead.
Na wapi? Sasa umfuatilie huyu. Mi nataka hilo lengo litimie na I'm dead serious on it.
Kabisa. Yes.
Yani ni lazima tufike mahali wakulima wetu watumie mbegu bora. Hizi za kuungaunga zinabeba na magonjwa, you know it better than me. Hapana. Hapana kabisa, lazima tuwe very serious na tulenge kweli tufikie malengo na kuyapita. Kwanza ningekuwa mimi ningekuongezea na lengo. Kwa nini usimuongezee hapa?
Nipe tu maelekezo mtu.
Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, tulikuwa katika wakala wa mbegu hapa ASA.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bampa za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692498295 au 0694555484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.